Gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada Harmonize pamoja na Posh Queen. Baada tu ya Mr. Magari kumpatia mama mkwe wake gari, moja kati ya video ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, dada amekuja akatia neno lake, amekuja akazungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize na Posh Queen. Moja kati ya video ambayo inamuonyesha mtoto wa Posh Queen Nova akiwa kwenye gari la bibi yake, gari ambalo litakuwa linampeleka shule. Dada amekuja akatia neno lake kuhusiana na tukio hilo. Mimi napenda tu utazame kwanza moja kati ya video hiyo, alafu zeni tukirejea tunasoma nini dada amezungumza kuhusiana na tukio hilo. Video yenyewe ni hii hapa.
I will be. Here's my car.
Oh, no, but you're flexing. She said, here's my car. It's yours. It's yours, mommy.
Isn't
How do you open one?
this one?
I don't know. Can we sit at the back now?
Yes.
Okay.
Okay, Jackie, come.
Why are you calling me Jackie?
I don't know.
Okay, why? Who am I?
Yeah, Mom.
Why did you call me Jackie?
Mom. I call Mom if I go again.
Mm-hmm.
Okay, check me again.
I should take you again.
Check me again.
Mm-hmm. You like the car so much?
I want to go back.
Here. Okay, go at the back.
Mom.
Yes. Okay, so you went this one. It's fine. She went back, so I need a mom. Because she called me Jackie the first time. I love the car.
The car.
Yeah, you like it?
How do you?
How do I close this? I think this is how you do the seat like this. And then now you have to push that one.
Nafikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo imemfanya dada ainuke na kuweza kuandika ujumbe huu hapa, lakini mashabiki zake nao pia hawajamwacha mbali, wamekuja kuendelea kuzungumzia hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Mr. Magari. Harmonize akikupenda, kazi yake yeye ni kutaka kukuaminisha ya kwamba hujawahi kupenda na wala haujawahi kupendwa. Lakini dada yeye alikuja akaandika ujumbe huu hapa akija akisema ya kwamba Harmonize amzawadia mama yake Posh Queen gari. Harmonize ameposti gari na kuandika amemzawadia mama yake Posh Queen gari la kumpeleka mjukuu wake shule, mtoto wa Posh Queen na mjukuu ajaye, akimaanisha akizaa na Posh Queen. Yani Posh Queen endapo Mwenyezi Mungu atawabariki wapate mtoto, basi gari hilo ndo litakuwa linafanya kazi hizo ya kumpeleka mtoto shule na kumrudisha na mambo mengine. Moja kati ya gari ambalo Harmonize ameweza kumpatia mama mkwe wake zawadi. Harmonize aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akidai ya kwamba yaani hawezi kueleza kila kitu, ila anataka tu dunia ijue ya kwamba anampenda sana Posh Queen na kizawadi cha gari cha kuweza kumpeleka mjukuu wake shule na mjukuu ajaye, jambo ambalo limemfanya dada naye pia aweze kutia neno lake hilo ambalo tumetoka kulisoma hapo. Lakini mashabiki hawa wa dada pia na wao wamekuja akazungumzia mambo haya, wamekuja akazungumzia sakata hili, wamekuja akazungumzia hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba yani huyu Makonde ni mshamba, alafu nilimbukeni sijui ka anajiandikisha utadhani mdada, kumbe ni jamaa, eti last night I had a blaster, akaweka emoji za kucheka. Mwanaume mzima na akili zake anaandika ujinga huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume bwana, mama mzazi atahangaika na wewe, lakini yeye akipata atahangaika na mwanae. Na upande wa mke nadhani kuna shida hapo.
Lakini huyu akaja akasema kwamba utakuta ndugu zake wana tabu, utakuta ndugu wa Harmonize wana tabu, alafu amekalia kugawa magari kwa wanawake, Mr. Range, Mr. Magari. Lakini hapo utakuta dada yake na Harmonize anapanda daladala, akaweka emoji za kucheka, wanaume jamani aisee. Lakini swala la kampiga Posh ni uzushi au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa juzi alikuwa anagombania milioni 10 na Baba Levo, za nini sasa, mtu pesa nayo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mwanao ana washindi, kama wanao ni mshindi wikendi hii watakavyojidai mtaa mmoja. Du, nafikiria sifikirii mama ataendelea kumpenda Harmonize. Kazi itaendelea ya kumloga ili endelee kubaki na mtoto wake, lakini mama yake labda kala danga, Kala dagaa chukuchuku leo Harmonize aisee. Unaambiwa huenda mama yake na Harmonize akawa leo amekula dagaa chukuchuku, alafu mwanae anafanya shughuli hizi za kugawa magari. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki hawa wamekuja kuvizungumzia kwenye maoni baada tu ya dada kuzungumzia issue hii. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.